إذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا ومعلمنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea na darsa letu la Ramadhani, kama tunavyosema siku zote, hili ni darsa ambalo la kutabaruku na zile kheri zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa bado tunaendelea na Suratul Baqara, jana tulisimama katika maelezo yanayosema qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wa la tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha qalu al-ana ji'ta bil-haqq fadhabahuha wama kadu yaf'alun. Maudhui yetu bado tunazungumza kuhusiana na wana wa Israil, Bani Israil, Mayahudi. Na Suratul Baqara sehemu kubwa imewazungumza Mayahudi, na imewazungumza Mayahudi kwa sababu wao wametutangulia sisi kipindi cha Musa alayhi salatu wassalam, kipindi cha Isa alayhi salatu wassalam, na ni watu ambao walikuwa na matatizo makubwa baina yao na manabii wao, na ndiyo maana utakuta habari zao zimeelezwa sana ndani ya Qur'an na hasa katika Suratul Baqara. Jana tuliona Allah tabaraka wa taala anatueleza habari zao kuhusiana na habari za ng'ombe pale walipomtaka mtume wao Musa alayhi salatu wassalam awape taarifa ya yule aliyeuawa, nani aliyemuua. Musa alayhi salatu wassalam akawaombea kwa Allah tabaraka wa taala. Allah akawaambia wachinje ng'ombe. Ng'ombe alikuwa na mijadala mingi, wa rangi gani, miaka mingapi, umri wake, wa aina gani, mpaka wakafika pahala wakafikia kumchinja ng'ombe. Kwa hiyo tulisimama katika maelezo yanayosema qalu al'ana ji'ta bilhaqqi. Mayahudi walimwambia Musa alayhi salatu wassalam kwamba hivi sasa Jita bilhaqi ay nataqta bilbayani tammi, umetamka ubainifu ulio wazi. Sasa hivi umekuja kwa haki, tumeelewa ng'ombe anayetakiwa kuchinjwa. Fadhabahuha wama kadu yafalun, wakamchinja, lakini walikaribia kutofanya hivyo. Leo tunaanza aya inayofuatilia ambayo bado muendelezo wa yale maelezo yaliyotangulia nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Allah tabaraka wa taala bado anaendelea kuwakumbusha Mayahudi, wadhkuru ya bani Israil idh qataltum nafsa, kumbukeni enyiye Mayahudi, kumbukeni enyiye wana wa Israil pale mulipoiua nafsi. Tulisema jana kwamba kulikuwa na mtu alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa tajiri, alikuwa na mali, lakini alikuwa hana wa kumrithi, isipokuwa alikuwa na mtoto wa ammi yake. Watoto hawa wa ammi yake wakaamua kumuua huyu ili waweze kurithi mali zile kwa haraka. Walipomuua yule bwana, wakamchukua wakampeleka katika mlango wa nyumba ya mtu fulani, wakamuacha pale. Kufika asubuhi, wanakuta kuna maiti pale. Wakaanza kuzozana, nani aliyeua, nani aliyeua. Wale walioua wanadai kwamba wewe mwenye nyumba ndio uliyetuulia ndugu yetu, wanaficha ule ubaya walioufanya. Sasa Allah tabaraka wa taala anawakumbusha wana wa Israeli, wa idh qataltum nafsa ay wadhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyiwe wana wa Israeli, idh qataltum nafsa, wakati mulipoiua nafsi, fadara'atum fiha, mukawa munagombana kuhusiana na nafsi hiyo. Fadara'atum ay takhasamtum wa tadafa'tum, mukawa munagombana na kusukumiana kati yenu. Mudafa, kwamba huyu anasema umeua wewe, huyu anasema umeua wewe, ndo tadafa'tum, kawa mnasukumiana. Wallahu mukhrijun, na Allah ni mwenye kudhihirisha. Wallahu mukhrijun ay mudhhirun, na Allah ni mwenye kudhihirisha ma kuntum taktumun, kile ambacho mulichokuwa mnakificha. Wa idh qataltum nafsa fihi idghamu dali fi tai fadara'atum. Wa idh qataltum nafsan fadara'atum, fadda, hiyo dali yenye shadda pana idghamu hapo, pamechanganywa herufi mbili, te na dali. Ndio maana shekhe anasema fihi idghamu dali fi tai. Neno fadara'atum kuna idghamu iliyofanyika kati ya dali na te. Ay takhasamtum wadafa'antum au wadafa'tum, kumbukeni mulipoiua nafsi. Fadara'atum ay takhasamtum, mukawa munagombana. Watadafa'tum, na mukawa munasukumiana. Fiha, kuhusu nafsi hiyo, kwa maana kila mmoja alikuwa anakataa kwamba yeye hakuhusika na mauaji. Huyu anamsukumia huyu na huyu anamsukumia huyu. Wallahu mukhrijun, na Allah ni mwenye kudhihirisha, mudhhirun. Wallahu mukhrijun ay mudhhirun, na Allah ni mwenye kudhihirisha ma kuntum taktumun, kile ambacho mulichokuwa mnakificha.
Min amriha, kuhusiana na jambo la hiyo nafsi. Sasa aya hii na maelezo haya, anasema Imamu, wa hadha i'tirad, hii ni jumla i'tiradhia, kwa maana ni jumla iliyoingia katikati. Wa huwa awwalul qissa, na maelezo haya ndiyo mwanzo wa kisa, kwa maana kabla Qur'ani haijasema inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, ilikuwa inatakiwa kwanza itangulie aya hii, kwa sababu kuchinjwa kwa ng'ombe kulikuja ili tuweze kumtambua nani aliyemuua huyu. Kwa hiyo ilibidi kwanza itangulie aya hii, wa idh qataltum nafsa, alafu ndo yaje yale maelezo sasa, tiba, yani ile tiba ya kujulikana nani aliyemuua huyu ije baada ya aya hii. Sasa hii imekuja katikati, ndio maana anasema hapa wa hadha al-i'tiradu, na maelezo haya ni jumla i'tiradu, kwa maana ni jumla iliyoingia katikati ya maudhui. Wa huwa, na jumla hii awwalul qissa, ndiyo ilikuwa mwanzo wa kisa. Sasa hapa imefanyika taakhiru ma haqquhu taqdim, kimetangulizwa kile ambacho ilibidi, kimecheleweshwa kile ambacho ilibidi kitangulie. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqulna dribuhu, tukasema baada ya kuwa mnagombana na hamumjui nani aliyemuua. Faqulna dribuhu biba'dhiha, tukasema mpigeni huyo aliyeuawa, alqatil. Faqulna dribuhu ayil qatila, tukasema mpigeni huyo aliyeuawa, biba'dhiha, kwa baadhi ya huyo ng'ombe aliyechinjwa. Ng'ombe yule aliyechinjwa ulichukuliwa ulimi, ukachukuliwa ulimi wake akapigwa nao yule maiti. Alipopigwa uhai ukamrudia, akaeleza na kuwataja wale waliohusika na kifo chake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqulna dribuhu, tukasema mpigeni huyo aliyeuawa, alqatila. Hiyo dhamir idribuhu, hiyo hei inarudi kwa huyo qatil aliyeuawa. Bibaadhiha, kwa baadhi au kwa sehemu ya huyo ng'ombe aliyechinjwa, ichukuliwe sehemu ya ng'ombe apigwe nayo huyu aliyeuawa. Imamu anasema fadhuriba bilisaniha, akapigwa kwa kutumia ulimi wa ng'ombe. Na hii ina maana kwamba ni haramu kukata kiungo cha mnyama aliye hai ili ukitumie. Ukitaka kwanza umuue yule mnyama alafu uchukue kiungo, kwa sababu huyu ng'ombe alichinjwa ili kipatikane kiungo hiki, upatikane ulimi. Lakini isingewezekana kukata ulimi tu na kumwacha huyu ng'ombe akiendelea na uhai. Kwa hiyo ikalazimika lazima kwanza achinjwe ili iwe halali kuchukua ule ulimi, ili apigwe nao yule aliyeuawa aweze kueleza nani aliyemuua. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatoa maelezo kwamba wachinje ng'ombe. Wao walikuwa wanauliza na kumuona kwamba Musa analeta istihza, kwa sababu walikuwa hawajui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia nini katika kusema inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Kwa hiyo Allah anasema faqulna dribuhu, tukasema mpigeni huyo aliyeuawa, biba'dhiha, kwa maana kwa sehemu ya yule ng'ombe. Faduriba bilisaniha au ajibi dhanabi au ajibi dhanabiha. Faduriba, akapigwa yule maiti. Faduriba ni mabni lil majhul, akapigwa yule maiti bilisaniha, kwa kutumia ulimi wa ng'ombe, au ajabi dhanabiha, au kwa kutumia mfupa wa kiunoni. Ajab au ajib, pale panapokaa mkia kwa mnyama, pale ile sehemu inayoanza kuotea mkia, Ile sehemu inaitwa ajibi adhanabi, kifupa au mfupa wa mkia. Kwa hiyo ulikatwa mkia, akapigwa ile sehemu ambayo inayootea mkia, au ulikatwa ulimi wa ng'ombe akapigwa nao yule maiti. Basi fahuya, akapata uhai, akahuishwa. Baada ya kupigwa tu akapata uhai. Waqala, na akasema baada ya kufufuka, qatalani fulanun wa fulanun libnai ammihi, ameniua fulani na fulani. Hawa walikuwa ni watoto wawili wa ammi yake, ndio ambao walioshirikiana kumuua. Wamata fahurima almirath. Kwa yule bwana baada ya kufufuka akasema, qatalani fulanun wa fulanun, ameniua fulani na fulani, libnai ammihi, hao ni watoto wawili wa ammi yake. Wamata. Baada ya kuyasema maelezo hayo, pale pale akafuatia mara ya pili, fahurima almirathu. Wale vijana kwa sababu walimuua lengo wapate mirathi, kwa tendo lao hili, baada ya kutajwa kwamba wao ndio waliohusika na mauaji, wakaharamishiwa mirathi, wakanyimwa mirathi, wakutila, na wakauawa na wao, ikiwa ni kisasi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hii Suratul Baqara kuna aya tano, kuna sehemu tano zinazozungumzia kufufuliwa kwa wafu kabla ya kiyama. Ya kwanza ni hii, wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu bwana alimpa uhai, alimfufua ili kuwaonesha watu uwezo wake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo ulio mkubwa. Lakini pia ukienda katika Suratul Baqara hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza wale ambao waliokuwa wametoka katika mji wao wakiukimbia umauti. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara al-maut. Alam tara, Muhammad, hivi hujawaona alladhina kharaju min diyarihim, wale ambao waliotoka katika miji yao, wa hum ulufun, na hali ya kuwa wao ni maelfu, walitoka hadhara al-mauti, kwa sababu ya kuhofia umauti. Wanasema kulikuwa na ugonjwa wa tauni, ugonjwa ule wa mlipuko uliingia, wakaamua kukimbia katika mji wao kwa ajili ya kuukimbia umauti. Faqala lahumullah, Allah akawaambia, mutu, kufeni, nakimbia umauti. Allah subhanahu wa ta'ala akawapelekea mtihani wa umauti wakiwa njiani, mutu, kufeni, wote wakafa. Thumma ahyahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawafufua. Kwa hiyo hili ni kundi la pili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analolithibitisha ndani ya Qur'an. Ukimwacha huyu aliyeuliwa na wale watoto wa ammi yake, lakini hawa ni kundi la Bani Israil ambalo lenyewe liliuliwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala kisha likafufuliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas, hakika Allah ni mwenye fadla kubwa kwa watu, walakinna akthara an-nasi la yashkurun, lakini watu wengi hawajui, hawana shukurani, hawashukuru neema za Allah Tabaraka wa Taala. Aya tatu inayoonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafufua watu kabla ya kiyama ni ile habari ya Uzair, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata am. Uzair Alipita katika mji wa Palestina, tulishazungumza nyuma, akauona mji ule wa Palestina umevunjwa wote na Bakhtanasar, akaubomoa bomoa, akauvunja, Mayahudi akawatoa katika mji ule. Sasa katika safari zake alipofika Palestina, alipouona mji ule umevunjwa, akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, itawezekana vipi Mwenyezi Mungu auhuishe mji huu baada ya kuwa umekufa? Maelezo haya alipoyasema Uzair, faamatahu Allah, pale pale Mwenyezi Mungu akamfisha. Faamatahu Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfisha Uzairi miaka 100, sawa sawa na karne moja, maiti. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Kaishi akiwa maiti miaka 100, alafu akamfufua. Alipomfufua akamuuliza, kam labithta, umeishi miaka mingapi hapa? Qala labithtu yawman au ba'da yawm. Uzairi alipofufuliwa akasema, mimi nimeishi hapa siku moja au nusu siku. Na ulama tafsiri wanasema alisema hivi kwa sababu alifishwa mwanzo wa mchana na akafufuliwa jioni. Akaona kana kwamba yeye pale katika usingizi wake alikaa kwa muda wa siku moja au nusu siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hapana. Akamwambia labithta mi'ata amin, wewe hapa umekaa miaka 100. Na Uzairi wakati huo alikuwa na punda wake, alikuwa na juisi yake, kinywaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kumthibitishia kwamba pale alikaa miaka 100 akiwa amekufa, akamwambia fandhur ila ta'amik, angalia chakula chako ulichokuja nacho hapa, wa sharabik, na kinywaji chako, lam yatasanna, hakijabadilika. Alikaa miaka 100 akiwa maiti. Alipofufuliwa na Allah Tabaraka wa Taala akamwambia, ili uthibitishe kwamba haukukaa siku moja, kwanza angalia chakula chako. Alipoangalia chakula alichobeba hakijaharibika, hakijachacha. Angalia kinywaji chako. Alipoangalia juisi yake aliyobeba haijaharibika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya hivi ili kwanza amuaminishe ile fikira yake kwamba pale amelala ndani ya siku moja. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wandhur ila himarik, muangalie punda wako uliyesafiri naye. Akimwangalia punda anakuta ni mifupa tena ishachakaa. Chakula hakijaharibika, kinywaji hakijaharibika, lakini akimwangalia punda, punda sio labda ndo kwanza anaanza kuoza, kashaliwa na wanyama, mifupa meupe, nyama zote zimeliwa na wadudu wanaokula nyama. Kwa hiyo Allah Tabaraka wa Taala akamwambia, wandhur ila himarika, muangalie punda wako. Alipomwangalia punda akaamini, kweli mimi hapa nimekaa miaka mingi nikiwa maiti. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumueleza haya Uzairi akamwambia, walinaja'alaka aya, sasa tunakufanya wewe ni muujiza, tunakufanya muujiza. Umeishi ukiwa maiti miaka 100. Walinaja'alaka ayatan linnas, tunakufanya ni muujiza kwa watu. Wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha, angalia sasa hii mifupa ya punda wako namna gani tunaivisha nyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamuonesha uumbaji Uzairi mbele yake, sababu aliuliza kule, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi Mungu atahuisha mji huu baada ya kuwa umeshakufa? Sasa Allah Tabaraka wa Taala anamuonesha aone kwamba uwezo wa kuwahuisha waliokufa anao. Anamwambia wandhur ila al'idhami, iangalie mifupa ya punda wako, kaifa nunshizuha, namna gani tunaivisha nyama. Ay kaifa nunshizuha lahma, namna gani tunaivisha nyama. Falamma tabayyana lahu, Uzairi ilipomdhihirikia, qala Anna Allah ala kulli shay'in qadir. Akasema a'lam, ninajua anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Lakini pia tuna wale wana wa Israeli waliokwenda katika miqat, wafika njiani Mwenyezi Mungu akawaua kisha akawafufua. Haya yote yanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo wa kuwafufua waliokufa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema hapa, faqulna dribuhu biba'dihha, tukasema kuwaambia Mayahudi mpigeni huyo aliyeuawa kwa kutumia sehemu ya huyo ng'ombe. Fadhuriba, akapigwa bilisaniha, kwa kutumia ulimi wa ng'ombe, au ajibi dhanabiha, au kwa kifupa cha mkia. Fahuya, akapewa uhai. Waqala, na akasema baada ya kufufuka, qatalani fulanun wa fulanun, ameniua fulani na fulani, libni ammihi au libnai ammihi, hawa walikuwa ni watoto wawili wa ammi yake. Wamata, baada ya kuyasema hayo akafa hapo hapo. Fahurima almirath, wale vijana wawili wakaharamishwa au wakanyimwa, wakaharamishiwa ile mirathi ya yule ndugu yao. Wakutila, na wakauawa. Allah tabaraka wa taala qal, amesema kadhalika, kama hivyo tulivyomhoisha huyu aliyeuawa na ndugu zake. Kadhalika ay kadhalika alihya'u, kama hivyo tulivyohoisha huyu tukampa uhai. Yuhyi llahu almauta, Allah atawahoisha waliokufa. Yuhyi llahu almauta, Allah atawahoisha waliokufa. Wayurikum ayatihi, na Allah anawaonesheni dalili za uwezo wake. Wayurikum ayatihi ay dalaila qudratihi, Allah anawaonesheni dalili za uwezo wake. La'allakum ta'qilun, ili mupate kuwa na mazingatio. Ta'qilun ay tatadabbaru, ili mupate kuzingatia. Fata'lamuna, mupate kujua anna alqadira ala ihya'i nafsin wahidin, kwamba yule mwenye uwezo juu ya kuipa uhai nafsi moja, qadirun ala ihyai nufusin kathira, ana uwezo wa kuzipa uhai nafsi nyingi. Fatu'minun, basi ikawa sababu ya nyinyi kuamini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma qasat qulubukum ayuha alyahud ay sulibat an qabuli alhaqi, pamoja ya kuwa amefufuliwa yule mwenzao na akasema aliyoyasema na baadaye akafa tena, lakini bado Mayahudi nyoyo zao zilikuwa ngumu juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema thumma qasat qulubukum, kisha zikawa ngumu nyoyo zenu, ayuha alyahud, enyi Mayahudi. Thumma qasat qulubukum, kisha zikawa ngumu nyoyo zenu, ayuha alyahudu, enyi Mayahudi. Ay salubat an qabuli alhaqi, zimekuwa ngumu kuto kuikubali haki. Salubat, zimekuwa ngumu an qabuli alhaqi, na kuto kukubali haki. Min ba'di dhalik, zimekuwa ngumu baada ya hayo yaliyotajwa, ay min ba'di dhalika almadhkur, baada ya hayo yaliyotajwa, min ihyai alqatili, miongoni mwa yale ya kumhoisha yule aliyeuawa, wama qablahu min alayat, na yale yaliyopita nyuma miongoni mwa miujiza mbalimbali. Miujiza iliyopita nyuma, kuteremshiwa manna, salwa, kupasuliwa maji katika jiwe, kuvushwa katika bahari, pamoja na miujiza yote hiyo, bado kasat qulubukum, nyoyo zenu bado zimekuwa ngumu, hazimuamini Allah tabaraka wa taala, hazimuamini Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Mayahudi, Thumma qasat qulubukum, kisha zikawa ngumu. Pamoja na miujiza yote hayo, miujiza yote hiyo, bado zikawa ngumu nyoyo zenu. Ugumu wenyewe hapa an qabuli lhaqi, wa kuto kukubali haki. Min ba'di dhalik ay almadhkur, baada ya hayo tuliyoyaeleza, min alqatil ay min ihya'i alqatil, ya kumhuisha yule aliyeuawa, wama qablahu, na yale yaliyopita kabla ya kumhuisha aliyeuawa, min alayati, miongoni mwa miujiza mbalimbali. Fahiya kalhijara, basi hizo nyoyo zilivyo ule ugumu wake ni kama mawe. Fahiya kalhijarati, hizo nyoyo zilivyo kwa ule ugumu kama vile mawe. Fil qaswa, katika ugumu. Ni nyoyo ambazo haziingii haki, nyoyo ambazo hazikubaliani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo ambazo hazimuamini Musa alayhi salatu wassalam. Allah kaleta tashbihu tamthil kwamba zilivyo, namna zilivyokuwa ngumu nyoyo za Mayahudi, kalhijara, zilivyo kama vile mawe, fil qaswa, katika ule ugumu, au ashaddu qaswatan minha, au nyoyo za Mayahudi zimekuwa ngumu mno kuliko mawe, au ashadda qaswa, au nyoyo zao ni ngumu zaidi minha, kuliko mawe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafasiri ugumu wa nyoyo za Mayahudi kwamba ugumu wake umekuwa ni mkubwa kuliko mawe. Kwa sababu gani? Anasema wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Wa inna minal hijara, hakika kuna baadhi ya mawe. Wa inna minal hijara, hakika kuna baadhi ya mawe, lama yatafajjaru minhu al-anhar, zinapasuka katika mawe hayo chemchemi, ili kuonesha kwamba yapo mawe mengine yanakubali kupasuka kiasi ambacho hutoa maji, kama yale mawe, kama lile jiwe ambalo lililotoa maji kwa walika katika hayo mawe, lama yashaqqaqu, kuna yanayopasuka, ay fihi idghamu tai, katika maelezo hayo kuna kuichanganya te fil asli, katika asili fi shin, kwa maana te imechanganywa katika shini ikawa yashaqqaqu, lakini asli ilikuwa yatashaqqaqu, yanapasuka. Fayakhruju minhu alma'u, basi yanatoka katika jiwe hilo maji. Wa inna minha, lakini pia katika hayo mawe, lama yahbitu, kuna yale yanayoteremka, ay yanzilu min uluwi ila asfal, kuna yanayoteremka kutoka juu kuteremkia chini, min khashyati llah, kwa ajili ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qulubukum la tataathar, lakini nyoyo zenu nyinyi Mayahudi haziathiriki na Qur'an, haziathiriki na maneno ya Mwenyezi Mungu, haziathiriki na Taurati, haziathiriki na chochote kile ambacho mtume wenu Musa alayhi salatu wassalam anakieleza. Kwa hiyo Allah anasema wa qulubukum, na nyoyo zenu, la tataatharu, haziathiriki, wala talinu, na wala haziwi laini, wala takhsha, na wala hazinyenyekei, wala haziingiwi na hofu. Na Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ya sifa yake ni kulainisha nyoyo za watu. Moja ya sifa ya maneno ya Allah kutia ulaini na kutia unyenyekevu katika nyoyo za watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Zindukeni, ala, zindukeni, bidhikrillah, kwa utajo wa Allah. Na neno dhikri kwa maana ya Qur'an, dhikri kwa maana ya tasbihati, takbirati, tahlilati, istighfar. Tatma'innu alqulub ay tasta'nisu alqulub, nyoyo zinapata matulizano. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema wama Allahu bighafilin, na hakuwa Allah mwenye kughafilika. Wama Allahu bighafilin, na hakuwa Allah mwenye kughafilika amma ta'malun, kutokana na yale munayoyafanya. Ile watu wakawa wanamuasi Mwenyezi Mungu, wanavipinga vitabu vyake, na anawaachia tu wanaendelea na maisha yao na harakati zao. Haikuwa maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika, kwamba hawajui wanayoyafanya. Hapana. Wama Allahu bighafilin, na hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kughafilika amma ta'malun, kutokana na yale ambayo munayoyafanya. Wa innama yuakhirukum, hakika si vinginevyo anawachelewesheni. Yuakhirukum, wa innama yuakhirukum, hakika si vinginevyo anawapeni muda, liwaktikum, ili kwa kufika wakati wenu. Utapofika wakati maalum Allah subhanahu wa ta'ala atawachukueni. Wa fi qira'atin bitahtaniyya, na katika qiraa kingine hiyo wama Allahu bighafilin amma ta'malun inasomwa bitahtaniya. Tahtaniya maana yake nini? Tahtaniya maana yake kwa kuweka nukta mbili chini. Ta'malun wama Allahu bighafilin amma ya'malun, kwa ye ndo tahtaniya. Fauqaniya kwa kuweka nukta mbili juu, tahtaniya kwa kuweka nukta mbili chini. Kwa maana hapo inasoma kwa khitab na kwa ghaib. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Allah mwenye kughafilika juu ya yale munayoyafanya nyinyi. Lakini pia unasoma wama Allahu bighafilin amma ya'malun, na Allah hakuwa mwenye kughafilika yale ambayo Mayahudi wanayafanya. Ndio maana ya tahtaniya na fauqaniya. Wa fihi iltifatu anil khitab, na katika maelezo hayo kuna iltifat. Iltifat maana yake ni kutoka usulubu wa kumzungumzisha mtu alafu unauzungumza usulubu wa mtu asiyekuwepo. Maelezo wama Allahu bighafilin amma ta'malun, huu ni usulubu wa khitab, unamzungumzisha mtu. Lakini unapokuja usulubu mwingine ambao sio wa khitab, wa kumzungumzisha asiyekuwepo, hii ndio inaitwa al-iltifat. Katika ilmu al-balagha kuna iltifat. Aya inayofuata sababu ya kuteremka kwake, Ansar, watu wa Madina, waliwaendea Mayahudi kwa sababu Mayahudi waliingia katika mji wa Madina muda mrefu sana, na sababu ya kuingia Madina baada ya kujua zama za kuja mtume zimekaribia, na walisoma katika Taurati kwamba mtume huyo atatokea katika mji wenye mitende mingi ambako ndiyo Madina. Kwa hiyo Mayahudi wengi walihamia Madina. Kulikuwa na makabila karibuni matatu, Banu Qainuqa, Banu Nadhir, Banu Quraidha. Na wakazi wazao walikuwa ni Ansar, sukanu Madina. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja na kuhamia Madina, Ansari wakawa wanawashawishi Mayahudi waingie katika Uislamu. Na ndio maana anasema nazalat fil ansari kanu hulafaan lilyahud wa bainahum jiwarun wa rada'atun wa kanu yawadduna law aslamu fa anzala Allahu ta'ala afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Ansar wao walikuwa ni washirika na Mayahudi, wanashirikiana na Mayahudi. Hulafa ni washirika, washirika wa vita. Kwa maana inapotokea mji wa Madina unataka kuvamiwa na watu kutoka miji mingine, Ansari walikuwa wakishirikiana na Mayahudi kutetea mji wao. Ndio maana ya hulafa.
Lakini pia kulikuwa na ujirani kati ya Ansar na Mayahudi, na hata kufika pahala wakawa wananyonya pamoja, ule utaratibu kwamba mtu kapata mtoto anamtafuta mnyonyeshaji. Sasa inasadifu kwamba Ansari ananyonya na Myahudi kwa mama mmoja. Kwa hiyo wakawa wanawashawishi na wanatamani basi na wao waingie katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha maelezo haya, afatatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Afatatma'un, hivi nyinyi Waislamu mnatumaini, mna matumaini. Afatatma'un, na hiyo wanasema ni istifhamu al-inkari, kwa maana la tatma'u, msiwe na matumaini. La tatma'u ayuha almu'minun, afatatma'una ayuha almu'minun, ay la tatma'u ayuha almu'minun. Hiyo istifhamu ni inkari. Katika lugha ya Kiarabu hizi istifhamu zipo zina maana nyingi. Kuna istifhamu taqrir, kuna istifhamu al-inkar. Mfano Allah aliposema alam nashrah laka sadrak, alam nashrah, ile hamza ni istifhamu taqrir, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba amekikunjua kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alam nashrah laka sadrak, ay laqad sharahna laka sadrak, hakika tumekikunjua kifua chako. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema afatatma'una an yu'minu lakum, hivi nyinyi waumini munaamini na matumaini kwamba hao Mayahudi watawaaminini nyinyi, wataufuata Uislamu? La tatma'u, msio na matumaini hayo. Hapa Allah anakanusha na kupinga na kuwaambia la tatma'u, msiwe na matumaini hayo enyewe waumini, msiwe na matumaini kwamba Mayahudi watauamini Uislamu, watamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. La. Na hii sio kwa Mayahudi tu na wale Ansar, hata sisi wakati mwingine tunakuwa tunajipa moyo kwamba hao wenzetu naweza tukawa pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, Mayahudi na Manasara hawatakuwa radhi. Hapo kana kwamba anaambiwa mtume, lakini haambiwi mtume tu, ni khitabu li rasulillah walakin khitabu li ummatihi. Walan tarda anka alyahudu, hawatakuwa radhi kwako wewe Muhammad Mayahudi, walan nasara, wala manasara, hatta tattabi'a millatahu, mpaka wewe Muhammad ufuate mila zao, zile taratibu zao na kanuni zao. Hao ndio Mayahudi na hao ndio Manasara. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Ansar na waumini kwa ujumla, afatatma'una an yu'minu lakum, ay la tatma'u an yu'minu lakum, musiwe na matumaini kwamba Mayahudi watawaaminini nyinyi. Kwa nini? Waqad kana fariqun minhum, hakika lilikuwa kundi katika hao Mayahudi, yasma'una kalama Allahi, wanayasikiliza maneno ya Allah ndani ya Taurati, thumma yuharrifunahu, kisha wanayageuza. Thumma yuharrifunahu ay yughayyirunahu, kisha wanayageuza. Na hawa walikuwa wanakusudiwa hapa ni wale wanachuoni wa Kiyahudi, ahbaruhum, wale wanachuoni wao wanasoma Taurati, wanapokwenda kwa waumini wao wanawabadilishia, wanawaeleza tofauti na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka au alivyosema. Kwa hiyo Allah anawaambia waumini, afatatma'una ayyuhal mu'minun, hivi muna matumaini enyiye waumini, ayyuminu lakum, kwamba watawaaminini nyinyi alyahudu, Mayahudi. Waqad kana fariqun minhum, na hali ya kuwa kulikuwa na kundi, fariqun ay taifa, kulikuwa na kundi minhum, Katika hao Mayahudi, ay ahbaruhum, wale wanachuoni wao wataalamu, yasmauna kalam Allah, wanayasikiliza na kuyasoma maneno ya Allah fi Taurati, ndani ya Taurati, thumma yuharrifunahu, kisha wanayageuza, kwa sababu wanakwenda kuwasomea watu ambao hawajui hata hii Qur'ani. Kama Muislamu haijui, unaweza ukamuongopea na akaamini. Sisi tulikuwa na kauli bwana kwamba janaba siku 40 haitoki. Ulikuwa na utaratibu humu kuwaogesha watu baada ya kujifungua, lakini ukisoma ndani ya vitabu hakuna hayo, lakini yalikuwa yakifanywa na wanaonekana hawa ni mashehe wasomi. Kwa hiyo thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, ay thumma yughayyirunahu, kisha wanabadilisha maneno ya Allah yale walioyasoma ndani ya Taurat, walioyasikia ndani ya Taurat, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyafahamu. Min ba'di ma aqaluhu ay fahimuhu, baada ya kuyafahamu. Wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua, annahum muftarun, kwamba wanazusha. Wa hum ya'lamuna annahum muftarun, na hali ya kuwa Mayahudi wanajua kwamba wao wanazusha. Shekhe anasema hapa wal hamzatu lil inkari, na ile hamza ipi? Afatatma'un, ile a ndo hamza inayokusudiwa hapa. Wal hamzatu, na hamza ile iliyoanza mwanzo wa aya afatatma'un, lil inkar, kwa ajili ya kukanusha na kupinga. Ai kwa maana la tatma'u, musitumaini, musiwe na matumaini hayo, hata kama mtatengeza umoja kati ya Waislamu na Mayahudi, msije mkatumaini kwamba mtaweza kuwashawishi, bali wao ndio watakaoweza kuwashawishi nyinyi. Ndivyo Qur'an inavyosema, kwa sababu kama Ansar wakati wa masahaba imani kubwa walishindwa kuwashawishi Mayahudi, wataweza leo watu wa sasa? Imani hii imekufa? Haiwezekani, haitowezekana. Yaani sisi hatuna uwezo wa kuwashawishi Mayahudi wala Manasara wakatusikiliza sisi, bali wao wana ushawishi mkubwa wa sisi kuwasikiliza wao. Ndivyo Qur'an inavyosema, afatatma'una an yu'minu lakum, ay la tatma'u an yu'minu lakum. Na hii Qur'an na aya hii sio nasikh, bado inafanya kazi mpaka kesho kutwa. Hamna nasikh wala mansukh hapa, kwamba system ya dunia, Mayahudi, Manasara hawapo tayari kuona kwamba sisi wanatufuata, bali wao wanataka kuona kwamba sisi tunakuwa nyuma ya wao. Kile kinachopangwa na wao ndicho ambacho sisi tunatakiwa tukifuate, kwa sababu ndivyo Qur'an inavyosema, afatatma'una an yu'minu lakum, musiwe na matumaini ya kuwaaminini Mayahudi. Waqad kana fariqun minhum, na hali ya kuwa kulikuwa na kundi katika hao, ay ahbaruhum, wale wataalamu wao, yasmauna kalama Allahi, wanayasikiliza maneno ya Allah ndani ya Taurati, thumma yuharrifunahu, kisha wanayabadilisha na kuyageuza, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyafahamu na kuyasoma vizuri. Wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua, annahum muftarun, kwamba wao ni wazushi. Walhamzatu lilinkar, na hamza kama tulivyosema ni ya kukanusha, ay la tatma'u falahum sabiqatun bilkufri, wana wao kutangulia katika ukafiri. Wao katika ukafiri wametangulia siku nyingi, wametangulia kumpinga Musa, wakampinga Isa mpaka wakataka kumuua. Kwa hiyo msiwe na matumaini ya kuamini watu hao. Wa idha laqul ladhina amanu, wanafiki wa Kiyahudi wanapokutana na walioamini, na hawa wanakusudiwa ashabu rasulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idha laqul ladhina amanu, ay munafiqul yahudi, wanafiki wa Kiyahudi wanapokutana na wale walioamini, kwa maana wanapokutana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu amanna, Mayahudi wanasema na sisi tumeamini. Amanna bi anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam nabiyyun, kwamba na sisi tumeamini kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume, Wa huwa almubashsharu bihi, na Muhammad ndiye aliyetolewa bishara fi kitabina, katika kitabu chetu. Lakini inakuwa ni danganya toto tu. Wa idha laqul ladhina amanu, wanafiki wa Kiyahudi wanapokutana na waumini, kwa maana ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, qalu amanna, wanasema na sisi tumemwamini Muhammad, tumeuamini Uislamu, tumemwamini Allah tabaraka wa taala. Ay bi anna Muhammadan, kuwa Muhammad nabiyun, ni mtume, wa huwa almubasharu bihi, naye ndiye aliyebashiriwa, fi kitabina, katika kitabu chetu. Ukisoma kule katika sura As-Saff, Allah anasemaje? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kumbuka aliposema Isa mwana wa Maryam, enyiye wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaykum, mimi ni mtume wa Allah kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurah, ni mwenye kusadikisha na kuthibitisha yale yaliyo kwangu mimi. Musaddiqan lima baina yadayya, ni mwenye kusadikisha yale yaliyokuwa katika kitabu changu mimi, kwa maana ya Injili, min at-taurati, kutoka katika Taurati, wa mubashiran birasuli, na ni mwenye kutoa habari njema na kutoa bishara ya mtume yaati, atakayekuja, min ba'di ismuhu Ahmad, baada yangu mimi jina lake ni Ahmad au Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mayahudi katika ile sura ya kwenda sambamba na Waislamu walikuwa wakiwaambia hivi, qalu amanna, kwamba wanasema tumeamini, tumeamini bi anna Muhammadan nabiyyun wa huwa almubashsharu bihi fi kitabina, kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na ndiye aliyetolewa bishara ndani ya kitabu chetu. Haya ni maelezo wanapokutana na Waislamu. Wa idha khala ba'dhum ila ba'd, na wanaporudi sasa wakakutana wao kwa wao, qalu, husema wale viongozi wao, qalu ay ruasauhum, husema wale viongozi wa Mayahudi, alladhina lam yunafiqu, wale ambao wao hawajafanya unafiki, wanasema liman nafaqa, kuwaambia wale waliofanya unafiki, atuhadithunahum bima fataha Allahu alaykum, nyinyi munawaeleza waumini kile ambacho Allah alichowafahamisheni, min na'ti Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa sifa za Muhammad. Msiwaeleze habari za Muhammad ijapokuwa mnazijua kwamba zimo ndani ya Taurati, msiwaeleze. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha khala ba'dhum ila ba'd, ay idha raja'a, khala bimaana raja'a, wanaporudi na kukutana wao kwa wao, qalu, husema. Anayesema nani? Ay ruasauhum, wale viongozi wao, wale ahbar, wanachuoni wao wa Kiyahudi, wanasema alladhina lam yunafiqu, wale ambao wao hawajafanya unafiki, liman nafaqa, kuwaambia wale Mayahudi waliofanya unafiki kwa waumini waliowaambia kwamba sisi tumeamini kama mlivyoamini nyinyi, wanawaambia atuhadithunahum, mnawahadithia hao Waislamu, atuhadithunahum ayil mu'minin, mnawaeleza hawa waumini bima fataha Allahu alaikum, kile ambacho Allah alichowafahamisheni, ay arrafakum, kile alichowafahamisheni fi Taurati, ndani ya Taurati, min na'ti Muhammadin, miongoni mwa sifa za Muhammad sallallahu alayhi wasallam, liyuhajjukum bihi, hatimaye wapate kugombana na nyinyi, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu, kwa sababu siku ya Kiyama watasimama hawa waumini watasema kwamba hawa Mayahudi ndio walitueleza kwamba Muhammad ni mtume wa haki, lakini wao hawakuamini. Kwa hiyo wale viongozi wa Kiyahudi wale wakawa wanawakataza hawa Mayahudi wa chini, Msifanye mijadala na hawa Waislamu, msiwaeleze yale yaliyozungumzwa ndani ya Taurati, kwa sababu siku ya Kiyama watakuja kuwajengeeni hoja nyinyi kwamba nyinyi ndio mlikuwa mnafahamu habari za Muhammad. Kwa hiyo wanasema atuhadithunahu, na hiyo pia yenyewe ni istifhamu al-inkar, ay la tuhadithunahu, msiwahadithie, msiwaeleze bima fataha Allahu alaykum, msiwaeleze yale ambayo Allah amewafahamisheni, ay arrafakum, aliyowafahamisheni fi Taurati min na'ti Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa sifa za Muhammad. Liyuhajjukum, hatimaye watakuja kuwajengeeni hoja, ay liyukhasimukum, hatima watakuja kugombana na nyinyi. Sheikh anasema wallamu lisayrura, na hiyo lamu liyuhajjukum, hiyo ni lamu ya hatimaye. As-sayrura maana yake hatima. Liyuhajjukum, hatimaye watakuja kuwapeni hoja, ay liyukhasimukum, hatimaye watakuja kugombana na nyinyi, bihi, kuhusu huyo Muhammad, inda rabbikum, mbele za Mola wenu, fil akhirah, akhirah. Wayuqimu alaykum alhujja, na watasimamisha hawa Waislamu juu yenu nyinyi hoja, fi tarki ittibaihi, katika kuacha kumfuata Muhammad, ma ilmikum bisidqihi, pamoja na kujua kwenu ukweli wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Afala taqilun, hivi nyinyi mnafanya mijadala na Waislamu hamtumii akli? Afala taqilun, afala taqilun, hivi hamjui annahum, ya kuwa hao Waislamu yuhajjunakum idha haddathtumuhum, watakuja kujenga hoja kwenu nyinyi siku ya Kiyama pale mtapowaeleza habari za Muhammad. Fatanabbahu, zindukeni, waacheni kabisa, msiwaeleze habari za Muhammad zilizoelezwa ndani ya Taurati. Kwa hiyo hii ni Qur'ani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza habari za Mayahudi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mpaka hii leo ugomvi uliokuwepo duniani baina almuslimina wal yahud ni ile hasda tu, na wanaamini kabisa kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki, na ndiyo maana Uislamu umefinywa, kwa sababu wanajua ukiupa huru Uislamu maana yake Uyahudi haupo na Unasara haupo. Kwa insha Allah tutasimama hapa ili tuje kuanza qala Allahu ta'ala awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun wallahu ta'ala a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربنا وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر.